I am Dr. Lochodo Charles Malcolm, a peace ambassador and also a national hero. It's been a privilege for me to be here today. When I heard and I received this invitation, I realized that our young men, boys and girls, are on the right track. And today, we are actually actualizing their dream. The dream has come true. The dream of our young people coming together and pooling their resources together to see that they can do something that is more important and paramount to their own future. When we discuss about peace, peace is everything. If you want us to go to school, we need to have peace. If you want us to have a good livelihood, we need peace. If we want our animals to thrive, to multiply, we need to have peace. When we have peace within ourselves, within our neighbors, then we shall be able to develop as a nation and we shall be able to move forward as a nation. I really want to encourage our young people to desist from what I call drug abuses. It is really taking toll order in among our young people, and today, Lodwar is not left out. We have a lot of dens in Lodwar where all these drugs are being sold. And I really want to call upon the government, the security enforcers, to make sure that they wipe out those dens so that our young boys and girls can go back to school. Because this has really made them not be able to attend their classes, and a number of them right now, we have quite a few of them who are in rehab centers, and we don't want our children to go that direction. But I am very sure and confident with the government that they can be able to do away with this. Number two, peace is paramount. We must have peace. And it is a must that peace should prevail among us. I really want to appreciate what His Excellency the President is saying, that amani ni lazima na siyo labda ama tafadhali. We must have peace. And Turkana, we want to lead by example. We want to lead by example. And I want to call our neighbors, the Pokots, the Turkanas, the Marakwets, the people from Baringo, the people from Tiaty. We have to live at peace with each other. There's no reason as to why we can continue fighting among ourselves. And yet, in terms of development, we are getting backward. We need to move forward as we live at peace. Last but not least, I want to call upon the comrades here in Turkana County that do not be part and parcel of that demonstration. There's a demo that I have heard that's being planned by the university students. But in Turkana, let's not be part and parcel of that demo, because we want to give the government a chance so that they can be able to deliver. Yesterday, the president made his promises, and we want to see those promises being fulfilled. And I want to call all the comrades in Turkana that we should not be part and parcel of that. Let's follow and emulate what our government is up to. Let's appreciate what the county government is up to. Let's follow the county government and ensure that money hits into your bursary, into your accounts in school, so that you can be able to go to school. Hatutaki vita, tunataka maendeleo, na maendeleo ni lazima tuyapate. Asanteni na Mungu awabariki.
My name is Etelej Korea Moses, the Chief Officer of Education, ECD and Social Protection, Turkana County Government. First, I would like to appreciate the fact that students in this county have come together to organize a sporting activity, which is one of the critical things about organization. These holidays are long, and this is one of the best things that students can be able to do on their own. That shows leadership, that shows some kind of organization, and for us, that this is about unity. Unity begins at home. Before we go out seeking for unity, we need to make sure that our students are united, and games brings students together. And for me, this is the best that we could be able to have. Now, as the person in charge of the bursaries, scholarships, and loans, already the Act Turkana County Education Fund 2023 has already been assented into law. It has already been gazetted, and already we have submitted the name of the chairperson of the board to the County Assembly for approval. Once that is done, we can be able to distribute money to students within this holiday, so that as they go for their Christmas, the money will be hitting to the account of the schools. I think that will crown the whole effort they are doing now as a group of people who are also school going in this county. And I think this tournament is the best that we will ever Have. And we pray to God that this tournament will be a success for the blessings of these kids, for the blessings of this county, and for the blessings of the community of Turkana. Thank you.
By the names, I'm Ezekiel Losnyen Lotien Nakoritak, the chairperson for Lodwar Region Students Association, LORESA. We are happy that today we are participating in our sporting activity, association sporting activity, that we had an ambition of enacting the peaceful and unity among the institutions in Lodwar region. So we are happy that today in the morning we have inaugurated the tournament officially by the chief officer, Etelej Moses Korea.
Fall, fall, fall. Mbaya, Deno mbaya. Tamu. Mbaya, pita mbaya. Mbaya. Aras. Tamu Freddy.
Freddy, twende.
Enda.
Kubali.
You move to other places of Turkana, you'll find a place known as Nadapal. It has been named as a result of this a lot of grows around it.
concentration, a number of
Exactly.
Sisi tulikuwa tunahimiza serikali ya kwamba ile wa minister walikuwa wamekuja, wangeandika vijana wa kazi ya kufanya hiyo kazi, Kazi Mitaani for 3 months. Kwa maana ministers wengi wameenda around 25 ministers na cabinet secretaries na nini, wameenda kwa mambo ya miti for 30 minutes na wanawacha hiyo miti, saa hii zote zitakauka, na hapa hivi ni nchi ya kiangazi. Sisi tulikuwa tunaomba ya kwamba vijana kama youth tufanye hiyo kazi na at least tulipe pia kitu kidogo, ndio hiyo mazingira iwe salama.
Kwa majina naitwa Bernard Kerio, mimi ni mkazi wa hapa Turkana. Kwa jambo la upanzi la miti Turkana ni jambo nzuri sana ambaye sisi wengine tunafurahia, lakini serikali ingekuja na mikakati nzuri ya upanzi ya hizi miti, kwa sababu ile mikakati wamekuja nayo haikuwa nzuri kulingana na mimi, kulingana na maoni yangu. Wale ma ministers na ma CAS wale ambao walipatiwa jukumu na kila mmoja wao kuja na ndege Turkana, sioni kama imesaidia nchi, kwa sababu instead of these people kureduce mambo ya nini ya expenses, mi naona wana overstate expenses, kwa sababu ukichukua mtu kama CAS anakuja na ndege, na CAS moja anaweza tumia 1 million na and above kutumia hiyo ndege. Bwana angefanya hili jambo likuwe rahisi. Wale vijana wetu ambao hawana kazi wangepatiwa hii kazi ya upanzi ya miti, vijana wapate kazi, kwa sababu tunajua Kenya mzima hakuna ajira. Na kama hao vijana wangepatiwa kazi, wapatiwe kazi ya kupanda hii miti, wachunge kwa zaidi ya miezi miwili mitatu ama miezi 4 mpaka hiyo miti ishike laini. Lakini mambo ya kupanda miti within 30 minutes, kesho yake ukiamka asubuhi unapata miti imelala na imeanguka chini. Sasa mi sioni kama vile imesaidika sana. Idea ya kupanda miti sisi tuna support, lakini hii miti tutahifadhi namna gani?
Unafaa uweke kwamba ukitaka kupanda miti, maji iwe karibu. Sasa serikali imekuja na mtindo yake, inapanda miti na inaacha hapo hivyo. Ningependa kuambia serikali, hii pesa ni mingi yenye mnatumia, mnapatia maminista, wanapanda ndege, wanapata maallowance yao, na sisi tu hapa tunaumia sana. Tungependa kuambia serikali hivi, wangetumia ile mtindo, kwa mfano ya kama ya Kazi Mtaani, wangeandika vijana wapande miti, iwe hata contract ya 6 months, at least iwe miti iwe kubwa. Gharama ya maisha iko juu sana. Serikali ingetumia mbinu mzuri, ingeandika vijana, tungepata ajira hapo hivyo, at least ingekuwa ina reduce hiyo maneno ya gharama.
Tumekubali mambo ya miti iko sawa, kwa sababu kupanda miti ni kitu ya maana. Ni kitu inaweza kuleta mvua, iko na mambo mengi, mambo ya miti sisi tunakubali iko mzuri. Lakini kuna kitu kingine sisi tunaona ni mbaya.
Mambo ya kupea wa minister PS wapande ndege waende wapande miti, hiyo sisi tunaona kama ni kuchezea pesa wana Kenya. Na mimi tunaona katika Kenya hii rais mwenyewe anatembea anasema anataka kutengeneza uchumi ya Kenya, na ni njia moja ya kuharibu pesa ndio hiyo ya kupea PS na minister waende wapande ndege waende mali ati anaenda kupanda miti. Hiyo ni kuharibu pesa ya Kenya. Na sisi tunasema Kenya hapa ati umeharibika, uchumi hakuna, lakini Kenya iko pesa. Ngali sisi wakubwa yetu ndio wanatumia pesa mbaya, lakini pesa iko. Kwa hivyo tunamwambia rais lazima aangalie vile anaweza kutengeneza uchumi ya Kenya. Kutangatanga sio njia moja ya kutengeneza uchumi, ni njia moja tu kama hii. Sasa mambo ya hii ya nini ya kupanda miti sio mbaya. Kupanda miti ni kitu ya maana sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu miti ni kitu ya maana katika hata nyumbani, katika hii bahari yetu. Hii bahari yetu atengenezwe, kwa sababu bahari yetu iko na chafu mingi sana. Waone njia ya kuenda watengeneze hiyo bahari, atoe hiyo chafu, wapande miti kando kando, halafu sasa ndio wakuje town. Kwa hivyo tunasema mambo ya kusema Kenya yetu hakuna pesa. Kenya yetu iko pesa. Tena Kenya yetu anaweza kutegemea bila hata kudeni pesa, anaweza kutegemea.
Unaunga mkono kupanda kwa miti, iwe kupandwa kwa miti, lakini tatizo langu ambayo najiuliza, hii miti itasolve shida ya Wakenya ambayo tunapitia kwa hii wakati? Hii kupanda kwa miti itachukua muda gani ndio ikuwe kubwa, ndio ianze kuzalisha hiyo mvua izalishe nini? So mi kitu nauliza serikali, president mwenyewe alisema yeye amekuja kwa ajili ya watu wa chini. Watu wa chini ni wagani kama sisi? Ni sisi ndio watu wa chini, si ndio tuna feel. Kitambo hapa sisi tunafanya biashara ya mayai. Kabla president achukue president hapa hivi, tulikuwa tunanunua mayai 350, sasa imefika 500. Tunajiuliza yote inakuja sababu ya mafuta. Jana imekuwa tarehe 14 wamepandisha bei ya mafuta. Sasa mi kitu nauliza serikali, na nataka kuambia tu hii message iende president mwenyewe. Aache kupambana na opposition, abambane na sisi wa Kenya, asikize sisi tunaongea nini.
Ningependa kusema kwamba hapa venye wanasema unapanda miti, unapandaje miti na ile hali watu wanaumia? Sasa mimi singependa kuunga mambo ya miti. Sasa wewe ukipanda miti na ile mimi naumia, mimi ndapandaje miti hiyo kabla sije nini? Sinafaa ni ukipanda miti na mimi nikiwa nasikia mzuri nikifanya kazi.
Kwa majina naitwa Simon Yang'atu. Mimi ni mkazi wa Lodwar. Kwa upande wa kupanda miti, kupanda miti iko sawa. Najua miti inaleta hewa mzuri na hata inaleta mvua vile tunajua. Alafu tena kwa upande mwingine miti tena ni kuni pia. Tutafanya nini? Itakuwa alafu tutakata, tutauza mbao, makaa, kila kitu. Hapo iko sawa. Na sasa inategemea hii miti hii itatusaidia kwa muda gani? Hii miti, unajua hii miti inaendana na ile tamu yenye huyu rais ako anaenda kukaa kwa hii nchi. Hii miti kwenda kufika miaka 10 ndio itakuwa imekuwa. Na hata sisi wengine ni wavivu, hata tujui kulinda miti. Miti inaweza pandwa hapo na tunawacha hapo hivyo. Na kuna wenye wanajua kweli kulinda. Sasa kama hapa Lodwar kwetu hapa hivi maji kupatikana ni ngumu. Shida. Sasa saa ngapi uende umwagienge miti maji na maji hata haipatikani? Kweli huko nje mahali penye nini mvua inanyesha, huko maji inapatikana. Unaweza ota maji jioni na uote asubuhi tena. Na hapa ni shida. Lakini yenyewe miti ni sawa.
Carbon fixation. It fixes more than 14 micromoles per square meters per second. And this is the insect.
Good.
Yes.
Give me the spade.
Makofi, makofi. Become a bigger one. And kwa wananchi siku hizi tunasema we are growing trees, we are not planting trees. Tupande na tuone ya kwamba tumetunza. Makofi tena kwa mgeni mheshimiwa.
Makofi tena.
Majuzi nimekuwa na mikutano kadha wa kadha na viongozi wa Turkana. Juzi Friday na Saturday tumekuwa na mjumbe wenyu pamoja na wajumbe wote wa Turkana huko Mombasa tukiongelea mambo ya refugees. Pita tumekuwa pia na governor na viongozi wote wa Turkana County tukiongelea pia kwa order ya rais mambo ya ID card katika Turkana County. Leo niko hapa ili tuongee mambo ya miti. Inaonekana mimi ni kijana hata mimi wa Turkana. Mnanipokea watu wa Turkana? Sababu kwa mwezi mmoja nimefanya mikutano mingi sana na viongozi wenu. Na Mungu peke yake aone ni mzuri ili nikuje hapa kwa mwito wa rais tupande miti. Si ati nilipanga, nilijipanga yenyewe. Nimejipata Turkana tena. So mnaona Mungu anapanga kweli? Labda kuna kitu special hapa Turkana ambaye mimi nimekuja nifanye ili ilete baraka kwa watu wa Turkana. Lakini wacha niseme hivi, kwa hii mikutano yetu yote na viongozi wenyu tunaongelea mambo ya maendeleo ya watu wa Turkana. Tumekubaliana na governor na viongozi wote. In the next few months tunataka kupatia vijana wetu hapa ma ID cards 100,000 katika kaunti ya Turkana. Tumesema tena kwa mambo ya refugees, tunataka pesa ambayo inakuja kwa mambo ya refugees pia ifikie wakaaji wa Turkana County. Hatutaki refugees wanakaa starehe na watu wetu wa Turkana wanaumia, si ni kweli? Tunataka kila mtu apate hiyo pesa mpaka huko kwa vijiji hapa Turkana County. Lakini siku ya leo tumekuja hapa kwa kazi nyingine ya upanzi wa miti, na nimefurahia sana maneno ya governor. Tumejitolea kama serikali kuu tukishikana na governor wenu ili tupande miti. Na Turkana County tuko na target. Kila mmoja wetu, iwe kiongozi iwe ni raia, tupande miti. Kila mtu ahakikishe kwamba amepanda miti. Kwa shamba zetu huko kote tuhakikishe kwamba tumepanda miti. Kwa shamba yetu tukiwa na eka moja, 30% ya hiyo shamba inatakana ikuwe na miti. Na inawezekana. Inawezekana jameni, mashule zetu, macolleges yetu, ma secondary school yetu, kila mahali, ma universities, tuhakikishe kwamba sisi wote tumepanda miti. Na siku ya leo nimekuja na good news. Nimekuja na miti 10,000 ambayo naleta hapa Turkana County ili nyinyi muweze kupanda. Sijui County Commissioner mtatumia njia gani, lakini niko na formula. Nataka kila shule kwa miti 10,000, najua mko na shule karibu 500 hivi. Nataka kila shule wapewe miti yao 20, 20, 20 mpaka ifike 10,000 kutoka Ministry of Interior and National Administration. Asante sana. Pia tukiendelea hivyo, nataka kuambia watu wa Turkana, miti ni ya maana sana. Kwa nini? Kwanza miti ni pesa. Ukipanda miti utapata nini? Pesa. Ukipanda miti mingi utapata pesa mingi. So tujitoe kupanda miti. Miti pia inasaidia mambo ya climate change, inasaidia mambo ya environment, inasaidia mambo ya kuleta maji. Hii mambo ya kupigana ovyo ovyo huku itaisha tukipanda miti. So Waturkana tupande miti, tuhakikishe kwamba tuko na forest inaitwa Turkana Forest. Ama ni aje? Tutafute kitu inaitwa Turkana Forest. Governor, si ukue governor wa kwanza kucreate kitu inaitwa Turkana Forest. Tukue na forest ingine hapa Turkana, ama ni aje? Endelea nyinyi mwenye kubalia kusupport governor atengeneze forest. Alafu watu huko town huko Nairobi wakujange Turkana Forest. Itasaidia sana kubadilisha Turkana County. So tumekuja hapa kujitolea wenzangu ili tushikane na mwito wa rais, tuhakikishe kwamba kila mtu amepanda miti. Wangapi wanasema wameitikia mwito wa rais wa kupanda miti? Wacha nione kwa mikono. Wangapi watapanda miti? Wangapi watapanda miti? Si kila mtu amekubali tupande miti? Kila mtu amekubali tupande miti? Tumekubali.
So siku ya leo, sababu ni siku ya kupanda miti, hakikisha kwamba umepanda miti. Usiende nyumbani tena ukae bila kupanda miti. Na ukishindwa na kupata miti, kuja kwa county commissioner, kuja kwa governor akupatie miti, upande at least miti moja siku ya leo. Asanteni sana, sitaki kuchukua muda mrefu. Karibuni tutakuja hapa tupige kambi mwezi mmoja, watu wapate ID. Tupige kambi hapa, watu wapate pesa ya refugee. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka niseme tu, nilipokuwa nakuja nilipata simu ya rais akasema nisalamie watu wa Turkana. Iko wapi watu wa makofi ya rais? Iko wapi makofi ya rais? Nimwambie nini nikirudi kwa Nairobi? Nimwambieje nikirudi Nairobi? Hebu mnionyeshe mikono ya rais, mikono ya rais.
I'm called Jeremiah Ekamais Lomorukai Napotikan, the governor for Turkana County. First and foremost, I would start by thanking the PS for Immigration and Citizen Services, the Member of Parliament for Turkana Central, our PS for in charge of Maritime, for coming to Turkana County or for choosing Turkana County as a point where they will come and join the citizens of Kenya who live in Turkana to plant. But our guy in charge of forest telling us to say we grow trees. Thank you for coming, PS. As Turkana County government, it is also in our agenda that we need to invest a bit of our resources in tree planting. And that has been ongoing. And I think the department in charge has facilitated properly to support the programs of the national government and the declaration by the president that we take this day as a special day for growing trees. And Turkana County is very supportive, very supportive. Turkana County is in semi and arid areas, and it is one area, and I thank the CS for Interior for really saying that Turkana County be part of the areas that will be, or where this exercise will be taking place. Being an arid area, we really want to change Turkana County so that, like other areas, also Turkana County becomes a vital area where we form a lot of forests that will change the effects of climate change in this particular place. Being a dry area, being an area where we depend so much on relief, I think by planting trees, I think even the rains, which we are now seeing within Turkana, will now be coming on a changed pattern. I want to say thank you to the people of Turkana County and even the department in charge for really being supportive to this particular exercise. We will continue or strive to get the target or to beat the target of the 6.7 million. And in the number of years that we've really been given, 10 years or so, we must grow as many trees as possible. Turkana County has a population of about 1.5 million people, if counted properly. I think if each of them goes ahead, even in a day, to plant a tree, it means we will grow more than 1.5 million trees. Time is a year, it means we will grow over 60 million trees. I think this agenda is with us, and we are going to support it seriously as a county government. And I want to ask my people from Turkana County to support this agenda as well, so that every family, if you have 6 children in your family, I think you must grow 6 trees and name them after those 6 children. We are now fighting to ensure that Turkana County and majorly the municipalities are water sufficient. We've started erecting so many tanks around and also drilling many boreholes. Some are behind the Sia Napu water aquifer and others on the other side. This center, in the next few weeks, we will ensure there is sufficient water here. And this is a bigger center. This center is a cultural place.
And that's why we chose it as an area where we can carry out this activity. But in terms of now making water available, that is already budgeted and properly budgeted by the county government. Water will be available for these trees.